Uchaguzi wa leo umeenda vizuri, kumekuwa na amani, isipokuwa tu kulikuwa kuna shida tu ndogo ya kuhusu mambo ya sekretari, na sasa tunasubiri na kuendelea kuhesabiwa kura, lakini bado hatujapatiwa zile result kamili. Ukweli ni kwamba mimi nimekuwa katika resi na mwenzangu aliyekuwa kwa miaka 8 iliyopita, na tumekuwa na mvutano kiasi, lakini wengi wamejionea yale maendeleo niliyoyafanya, na inshallah nina imani kwamba nitapita pia hii this time, na wakati nitakapokutangazwa kama chama tena wa BMU, kitu cha kwanza nitawaita wale wote ambao ni wapinzani wangu tukae pamoja. Sisi umuhimu ni kuangalia jamii yetu, hususan wavuvi, tutawasaidia kivipi, kwa sababu kuna pesa nyingi zimekuja, hususan hizi za KEMSA. Mimi naona hiyo ndo itakuwa sababu, kwa sababu tukikumbuka hapa nyuma kidogo kulikuwa kuna chechesi za kuhusu mambo ya rescue, na ukweli ulijulikana kwamba kitu nilichopewa mimi ni boti peke yake, na mpaka leo boti iko, lakini mashine hatukupewa. Wale wafadhili kidogo walijaribu kupotosha watu. Kwa hivyo tutashirikiana kwa hili na tuhakikishe boti tuliopewa tumepata mashini. Na hivi majuzi takriban miezi miwili, Deputy Governor Florence alitangaza kwamba kuna pesa imetengwa tayari ya 10 million ya rescue boat, na tumepata boti ya rescue hapa Malindi na kusaidia ndugu zetu pindi matatizo yanapotokea. Pia vile vile ningewaomba vijana, sisi hapa tayari tushakuwa wazee, na ukiangalia hii ni tamu yangu ya pili. Nikimaliza natarajia vijana waje tushikane mkono waweze kusukuma gurudumu hili, kwa sababu tayari sisi tushakuwa wazee, tuwafundishe na wao waendelee, kwa sababu hii bahari ni yetu sote. Kizazi kinachokuja, kizazi kilichopita, sote tushirikiane na kila kitu kitakuwa barabara.
Mimi ni mgombeaji kura kwa kiti cha uchama. Kulingana na vile kura imefanyika, tunaona imefanyika kwa njia iliyo wazi, na hata hivi sasa vile zinahesabiwa kwa njia iliyo wazi, na mpaka sasa hakuna malalamiko yoyote ambayo yametokea, kwa sababu kila kitu kiko sawa. Vile maofisa wamesimamia hii shughuli, wamesimamia vizuri, na tumekuwa na ushirikiano na wao kuanzia mwanzo. Kwa hivyo everything, naweza kusema kila kitu kimeenda sawa sawa bila tashwishi aina yoyote. Kesi ya kwamba kuna mgombeaji mmoja ambaye alikuwa anataka kugombea kiti cha usekretari, yeye alitakikanwa afike kwa vetting siku ile ambayo watu wote wamekuja kwa vetting, lakini kwa bahati mbaya alienda kwa shughuli nyingine na akachelewa, hakufika kwa vetting kwa wakati. Kwa hivyo hiyo ikawa kwake ndio kosa ambalo limemfanya yeye awe disqualified, kwa sababu hakuwa na maelezo yenye uzito kwa nini hakuweza kufika kwa vetting kwa siku na wakati ambao ulikuwa umepangiwa, na yeye alikuwa anao ule ufahamu wa kwamba siku ya vetting ni siku fulani. Kwa hivyo ilipokuwa amekosa kufika kwa vetting, sheria inasema yeye hawezi kukubaliwa kuingia katika debe kushindana na mwenzake. Mimi ni kiongozi, ni mtu ambaye umri wangu sasa ni umri umefika, ni mkubwa, siwezi kusema nina umri mdogo. Kwa hivyo naelewa kuna kupata, kuna na kukosa. Kuna watu kukukubali uwaongoze na kuna watu watakukataa uwaongoze. So ile idadi ambayo itakubali kwamba mimi ni waongozi, nitashukuru na nitakubali, na ikiwa idadi kubwa imenikataa na namtarajia yule mwenzangu ndo aendelee, pia nitakubali, kwani mimi sina lingine kubwa, utetesi kubwa na kiongozi aina yoyote. Kiongozi ni kiongozi, anachaguliwa na Mwenyezi Mungu, na akisimama kutuongoza sisi sote twafaa tufuate ufuate ule uongozi wake na tushauriane na yeye na tuzidi kuendeleza mambo yetu ya pwani.
Mimi nilikuwa secretary Shella BMU kwa kipindi cha miaka 2. Uchaguzi wa leo umekuwa mzuri na umekuwa wa amani na umekuwa wa maajabu. Kwa mara ya kwanza naona uchaguzi wa BMU ukifanywa na watu wengi sana. Kabila zote zimemiminika hapa na watu wamefurika. Nimefurahia uchaguzi wa leo, watu wamekuwa wengi na umekuwa wa amani kabisa. Masala yangu kutopata nafasi ya kuwa kwa ballot hii haikuwa issue. Lakini hapa kuna internal issues ambazo zimetokea na zilikuwa zikiendelea. Kimfano mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nimetetea hii nafasi ya secretary kwa mara ya pili, na sheria inaniruhusu kwa sababu nimeingia term ya kwanza na hii ilikuwa ni term ya pili. Lakini kwa ule utetezi wangu na officers, jina langu likatolewa. Na jina limeandikwa mara ya kwanza, Ikabandikwa chart, shahidi niko nao. Alafu baada ya 1 hour jina likaondoshwa na leo kwa ballot jina likutokea. Idara ya husika ya fisheries niliripoti ni issue. Niliongea mpaka na county director, nikaongea mpaka na regional coordinator. Nikawaeleza kwamba mimi nilienda mkutano wa fisheries na mimi niko katika bodi ya Kilifi County BMU Network na wakilisha department ya committee. Ile siku sikujua kama ni siku ya vetting, nilisahau. Na sisi mimi peke yangu, committee sote tulisahau kama ile siku ni ya vetting. Lakini kitu cha kushangaza, ofisa alipigia kila mtu simu isipokuwa mimi hakunipigia. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ikifika muda wa saa 7 mchana, Chairman Yunus ndio akanipigia simu akaniuliza mpaka sasa mbona hujatokea? Nikamwambia mimi niko kwa mkutano wa County Network. Nikapigia huyu Dan ambaye ni chini ya ofisa wetu mkubwa. Akanikubalia, akaniambia niharakishe kurudi. Lakini wakati wa kurudi njiani gari ikapata puncture, nikafika hapa saa 1. Nikaomba, nikaandika barua, nikapeleka kwa ofisi, nikaomba nifanye vetting siku ya pili. Vetting nikafanyiwa asubuhi kabla ya saa 3, lakini jina langu halikuingia kwa ballot paper.
Nilikuwa mgombea wa kiti cha ukatibu secretary na nilipita unopposed, na uchaguzi ulikuwa wa huru na haki. Kwa hivyo total democracy ilikuwa pale, na turnout, alhamdulillah, for the first time turnout ilikuwa kubwa katika kura zote zilizopita za Shela BMU Malindi. Challenges huwa hazikosekani, changamoto zipo, na changamoto hazipo kwa serikali ama idara ya uvuvi ya fisheries. Mpangilio ulikuwa mzuri. Challenges zilikuwa katika sisi jamii, kwa sababu the sitting MCA wa Shela Ward Twahir Abdul Karim anafaa kuwa kiongozi ambaye yuko neutral, lakini kutoka jana alikuwa one-sided na akifanya kampeni wazi wazi, na kumbe alikuwa amesajiliwa katika BMU ambapo yeye ni civil servant, sheria huwa hairuhusu, na akaja kupiga kura wazi wazi bila ya kuogopa, na akijisahau ya kuwa kwamba kuna 2027 huenda akawahitaji, na iwapo yeye ni sitting MCA ameonyesha wazi mgawanyiko wake. Je, hawa wengine watapata haki akiwa sitting MCA? That is the only critical challenge ambayo ilikuwa hapo. Otherwise kila kitu kilikuwa kizuri, na mimi niko tayari kushirikiana na yoyote yule atakaye kuwa amepita, maadamu alichaguliwa na wananchi, tukachaguliwa na wananchi, ni tukae tuangalie taratibu zile za kufuata hasa ili tuweze kuwajibika katika kumtumikia huyu mvuvi. Maana ikiwa tutakuwa hatuelewani pale ndani, basi mvuvi ndiye atakayeumia.